Ni moja kati ya movie ambayo hutakiwi kabisa kukosa hitimisho lake. Yani ni moja kati ya movie kali sana. Sasa mimi naitwa Lil CK, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu movie ilienda vipi. Sasa movie yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa anaitwa Timmy, alikuwa kwenye gari yake aina ya Corolla, na kama unavyomuona hapo gari yenyewe unaambiwa mpaka kioo cha nyuma tu haina, yani ameweka kama vile sulfate fulani hivi. Sasa huyu jamaa anafanya kazi ya kupeleka mizigo kwenye nyumba za watu, ni kama delivery fulani hivi. Sasa hapo ipo kwenye huu mtaa leo alikuwa amepeleka mizigo ya watu na amefika hapa kama shuka ameenda kugonga geti. Yuko happy na maisha yake, by the way. Ni maisha fulani ya kawaida lakini ana furaha sana. So amempatia mzigo mshikaji huyo hapa kama unavyomuona, na kama ameondoka zake ameenda kwenye sehemu nyingine pia. Ameenda kumpelekea mzigo huu mteja mwingine. Bahati nzuri anakuja kukutana na huyu mrembo ambaye alikuwa anapita kwenye huu mtaa. Akawa amepagawa anaangalia yule mrembo anapoelekea, umeona? So mpaka huyu jamaa anamwambia, "Oya, subiri basi, nionyeshe hapa kusaini mimi nimalize bana." Sasa jamaa alikuwa anamshangaa sana huyu mrembo ambaye aliingia kwenye gari hapa ambayo ni kali sana. So jamaa akawa anaangalia, du, anapanda Lexus na yeye ukiangalia anatembelea Toyota fulani hivi imechoka sana. So akaona da, huyu demu atakuwa na pesa sana. So jamaa ikawa imemuuma sana kuona ile pisi pale inapita, akawa amepanda zake gari yake na amerejea nyumbani. Sasa tunakutana na dada yake huyu anaitwa Nancy. Sasa Nancy alikuwa anakula zake hapa. Jamaa amefika akasema, "Aisee, huwezi kuamini leo dada, nimekutana na moja kati ya wanawake ambao natamani sana kama itawezekana aje kuwa mke wangu." Dada yake akamwambia kwamba hem, niambie kwanza za kazi. Akasema kazi imeenda tu kama kawaida, si unaelewa? Akasema hem, nieleze kuhusiana na huyu mwanamke. Akasema dem fulani hivi mzuri, umeona? So dada yake akasema haya bwana, akawa amemwacha kaka yake ameenda kujiandaa. Sasa siku ya leo jamaa unaambiwa amerudi kwenye ule ule mtaa na alikuwa amekuja kwa ajili ya kuleta mzigo kwa huyu mwanamke ambaye alipigiwa simu hapa. Sasa hakujua kwamba yule mwanamke aliyekuwa anamwangalia jana anaishi maeneo haya hapa, yani anaishi kwenye nyumba ambayo amekuja kuleta mzigo siku ya leo. So amepiga simu akasema nimefika nje hapa, niko nje hapa toka getini, umeona? So huyu dada akawa ametoka zake na alikuwa anaenda jogging. Sasa jamaa anakuja kuona kumbe ni ile pisi, unaona, anakumbuka alipoiona siku ile. Akamwambia sawa, mzigo wangu uko wapi? Akawa amemletea mzigo wake pale na akamwambia samahani, unatakiwa usaini kwa sababu dada alikuwa anaondoka zake. Huyu dada unaambiwa na makalio. So jamaa akawa anaangalia na ah, ndo mambo yangu kabisa, mambo ya kina Harmonize. Sasa jamaa wetu akawa pagawa hapo, unaambiwa mpaka anaangusha mpaka kalamu yenyewe, anamwangalia mtoto anajiuliza, da, huyu mtoto yani kuna watu kule wanaishi, anaangalia nyumba ambayo wanaishi, anaangalia gari pale ndani, unaambiwa akijiangalia na yeye anaona kabisa hii ni kitu ambayo ni tofauti na maisha yake. So amekuja leo kwa dada yake huku, anamwambia kwamba huwezi kuamini yule msichana ile kwamba nimemuona, si nimeenda kumpelekea leo mzigo kwake. Dada yake anamwambia kwamba yukoje huyo binti? Anasema ni binti fulani hivi, kwanza ukiangalia ile shape alilokuwa nalo mrembo mzuri, anaishi kwenye nyumba fulani hivi kubwa. So dada yake akasema wewe huoni kwamba unachokizungumzia hapo ni kitu ambacho kiko tofauti kabisa na level yako ya maisha. Hao ni barbies wa Instagram huko, yani wanawake ambao wapo kwa ajili ya pesa. Yani huyo mwanamke ukimpata utauza mpaka figo nakwambia, kwa sababu hutoweza kabisa gharama zake. Jamaa anasema wewe huwezi amini, moyo ndio umetaka huo, umemtaka huyo huyo ambaye unamuona wewe ni babi, mimi ndapambana niweze kumpata. Dada yake anamwambia wewe sawa, hayo mambo umeona, jiandae ule bwana. So tunaona hapa dada yake anaona kama vile kaka yake ni kama vile anataka apotee kwa sababu huyo mwanamke sio level yake kabisa. Sasa kuna huyo mwanamke siku ya leo anaitwaga Anna, na huyu Anna ni rafiki wa dada yake na Timmy yule Nancy. Sasa Anna anampendaga sana Timmy, na leo unamuona hapa amekuja anasema Timmy, yani siku mbili tatu hizi umekuwa ukini kwepa kwepa. Jamaa anasema hamna, si unajua na hustle, nafanya kazi sana. Basi anasema sawa, nimekuja nimekuletea chakula hichi. Jamaa akasema hivi umejuaje nilikuwa na njaa hapa? Akasema ah, mimi sinajua tu. Akasema nilikuwa najiandaa hapa nataka nikafue. So hebu ngoja kwanza nile. Basi Anna akasema usijali, hata hizo nguo mimi ndakufulia. So jamaa yetu huyu mwanamke anampenda sana, lakini bad enough ni kwamba yeye hata hampendi. So hichi ni kitu ambacho huyu Anna ni kama na bahati mbaya. Timmy yeye mawazo yake yote yupo kwa hii pisi ambayo inaitwa Rita, na leo amekuja kuitegea hapa nje kwake, anataka tu kuiona, unaambiwa. Sasa Rita akawa anatoka zake na gari hapo. Jamaa kama amemuona huyo mwanamke, na yule mwanamke alivyokuwa anashuka, umeona anataka afunge geti, basi unaambiwa jamaa wetu akawa amepagawa sana. Umeona? Akawa amejificha hapo na demu akawa ameondoka zake. So jamaa unaona ni anampenda sana huyu mwanamke, yani ametokea kumpenda kinoma. Lakini sasa kitu kibaya ni kwamba uwezo huo hayupo kwenye huo uwezo. So leo amekuja kwa huyu kazini wake anaitwaga Patrick. Yani huyu kazini wake ni ndugu yake ambaye ana pesa sana. Umeona? So amekuja huko anamwambia kwamba wewe huwezi kuamini nimekutana na mwanamke mmoja mrembo kweli kweli. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mwanamke ana maisha yake mazuri. Inaonekana kabisa yani ana maisha fulani expensive kwa sababu anatembea gari ya gharama na anakaa nyumba fulani hivi expensive. Sasa jamaa akasema ah, sasa wewe kwa nini unamuongelea huyu mwanamke? Tembea na wanawake wa level zako. Huyu mwanamke anaonekana sio mwanamke wa level yako. Jamaa anasema hamna, yule mwanamke mimi nataka nimpate. Jamaa anasema hamna, unachokiongea labda ujisikilizi. Huyo ni mwanamke ambaye anaonekana ni wa big boys, sio wewe. Wewe ni broke, anapenda kumuita hivyo. Wewe ni poor, wewe ni maskini.
Tafuta pesa, acha mambo ya kufuatilia wanawake ambao hawawezi. Jamaa anasema hamna, yule mwanamke ametengenezwa kwa ajili yangu, Mungu kamtengeneza kwa ajili yangu na anahakikisha ndampata. Umeona? So kitu ambacho alikuwa anamuomba kazini wake hapa na Timi amekuja kumuomba nguo ili aweze kuvaa vizuri na aweze kwenda kwa Rita, labda Rita anaweza kamuelewa akiwa amevaa vizuri, maana kazini wake mwenyewe tu anamwambia wewe ni wewe, hilo shati unalipenda kweli, yani nishakuzoea, nikiliona tu shati najua ni wewe. Umeona? So jamaa akasema ni azime nguo moja mimi niende nika flex kwa yule mwanamke, nataka mimi ajue kama nipo pia na level fulani vya maisha. Basi unaambiwa huyu Patrick akampatia nguo jamaa kwa ajili ya kuweza kwenda kwa huyu mwanamke na aweze kuonekana kidogo naye ana muonekano siku ya leo. Basi unaambiwa leo Rita alikuwa ametoka zake ameenda jogging, jamaa akamuita hey hey hey, akaenda akamgusa Rita, akageuka akasema ah, wewe unanigusa unataka nini? Unataka nini wewe? Basi jamaa akasema kwamba samahani, nimevutiwa na wewe sana, nataka niombe tuwe marafiki. Rita akasema hivi una akili vizuri, unajisikia unachokiongea? Akasema ndio. Akasema mimi naweza kaa na urafiki na wewe, hichi kitu ninachokiona mbele yangu. Akana mpandisha juu mpaka chini. Akasema hebu angalia viatu vyako, kama vile panya amevikula na amevitapika. Umeona? Sio jamaa anaviangalia viatu ambavyo kazini wake amempatia na akasema ukivaa hivi mwanamke yote atakupenda. Lakini cha ajabu ni kwamba Rita akaanza kumtolea chafu jamaa kwamba unaonekana yani broke, yani unaonekana ni maskini, umevaa nguo za ajabu afu unataka urafiki na mimi. Kwanza ushaniharibia siku. Yaani hii siku tena siwezi nikaendelea hata mambo yangu, inabidi tu nirudi nyumbani. Basi jamaa akasema naomba unipatie nafasi. Akasema siwezi, niache. Mbona ushaniharibia siku wewe? Umeona? So Rita tunamuona akawa amefanyaje? Anataka kwenda nyumbani kwake na tunaangalia mbele yake pale anakuta gari ya mshikaji. Akasema hili ni nini hichi kwenye geti langu? Akasema hilo gari yangu. Akasema hii ni gari yako? Akasema eh, hiyo hiyo iliyopo mbele, sio ile nyuma kubwa. Akasema ndio hichi. Toa hichi kiuchafu kabla siita gari ya nanili hapa ije itoe vyuma vya kavu. Umeona? So jamaa akawa amepewa maneno fulani magumu sana na huyu mwanamke, na akaona ah, kweli siwezi nikampata huyu mwanamke. Lakini bado unaambiwa alivyoingia kwenye gari yake akaswea kwamba wewe mwanamke, mimi nakwambia ipo siku nitakupata. Basi huko utakuja kuona leo hii ndio sehemu ambayo anaishi na dada yake huyo ambaye ni Nancy. Sasa amekuja hapa, Nancy alikuwa anachota maji, akasema da kaka vipi umerudi? Akasema ndio. Ah, huwezi kuamini, hem njoo nikusaidie kwanza hii ndoo. Unaambiwa leo ni siku ambayo nimezalilishwa, sijawahi kuzalilishwa maishani kwangu kama siku ya leo. Akasema vipi, kwani kitu gani kimetokea? Basi akaanza kumweleza na mambo ambayo alimueleza dadake. Dadake akayapokea akasema huyu mwanamke nimeshakwambia kwamba umwezi. Basi siku ya leo naambiwa jamaa amejinunulia maua pale na perfume akawa ameweka kwenye gari ya Rita pale, akitegemea labda Rita ataweza kapagawa. Basi unaambiwa Rita baada ya kuviona vile vitu akavichukua akavitupa kwenye tairi pale, na akaingia kwenye gari akawasha gari akaondoka, naye akavikanyaga. Jamaa alikuwa ametega sehemu anakuta da vitu vyake vimekanyagwa, yani Rita ni hajababaika kabisa na vitu ambavyo yeye amevinunua, ikawa imemuumiza sana. Basi leo naambiwa Rita akawa amemuita rafiki yake mmoja hivi ananuaga nguo kwake, nguo fulani hivi za pesa nyingi sana. So anakuja kumwambia kwamba huwezi kuamini yule mwanaume ambaye nilikwambia amekuwa akinisumbua sana kwenye nyumba yangu. Ah, lakini wewe kuna wanaume hawafanyiwi hivyo, wewe unaonekana moyo wa upendo. Akasema wewe ni mjinga. Yaani wewe jisikize unachokiongea. Wewe una roho fulani vya kimaskini. Yaani wewe ndio maana maisha yako hayaendelei. Uko hivyo hivyo. Angalia mimi nilivyo, hebu angalia wigi yangu ilivyo ya gharama. Angalia nguo nilivyovaa. Unategemea mimi naweza nikaa na mwanaume kama yule pale hana chochote, umeona? So alikuwa na temea chafu sana jamaa yetu Timi. Timi pia amekuja kwa rafiki yake, I mean kwa kazini wake Patrick. Akaanza kumueleza akasema da mwanangu umenipatia zile nguo ukasema eti mwanamke akiniona nazo atababaika. Oya, sio kwa yule mwanamke, mwanangu amenitemea chafu kinoma yani. Jamaa anacheka akasema nilikwambia wewe maisha yako ni ya kimaskini. Kwa hiyo huwezi kuwa na mwanamke wa level ile pale. Wewe bado, yani wewe ni poor. Umeona? So jamaa leo akawa na idea mpya, akasema sikiliza nikwambie, mimi nishasema nampata yule mwanamke, nina idea mpya. Nataka uniazime nyumba yako na uniazime na gari yako pia na nguo. Nataka nimpate yule mwanamke, nijifanye na mimi na pesa, umeona? Jamaa akasema ah, sasa wewe ni kama vile yani sio unafanya nini? Ushaona nguruwe, nguruwe akienda kwenye matope hata ukimuosha atarudi kwenye matope. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unataka ukifanye wewe. Sikiza nikwambie kitu. Huyu mwanamke hata kama ukimuonyesha una pesa, akijua, akishajua maisha yako bado ataondoka kwenye maisha yako. Inabidi akukubali the way ulivyo. Umeona? Jamaa akasema yani wewe hivi kuna kitu gani ambacho mimi nishaki kukuomba wewe ukanifanyie? Hem, nifanyie basi hata hichi ambacho nakuomba siku ya leo. Basi kazi yake akasema sio kwamba mimi nashindwa kukupatia nyumba mzee, mimi nakupatia kila kitu ambacho utataka. Okay, fresh. Tufanye hivi. Na safari ya kwenda London. Mimi naondoka kama wiki ijayo hivi, so nitakupatia kila kitu ambacho unahitaji, afu tuone kama utawina au utafanyaje. Basi jamaa akafurahi sana. Oh, huyo ndo kazini wangu Patrick. Mimi nakuahidi kwamba mwanangu lazima nitiki yule mwanamke, mimi nataka nimuoe. Basi unaambiwa Patrick akamwahidi kwamba atampatia kila kitu. Basi kweli Patrick wiki imepita na akawa ameondoka zake. Jamaa akaachiwa gari za Patrick, lakini pia akaachiwa mjengo ule pale na akapewa mpaka simu. So leo alikuwa ameshajua ramani ya huyu mwanamke anaendaga wapi. So leo amekuja kumtegesha huku kwenye supermarket, akawa ametega. Yule mwanamke akamuona, anamaanisha Huyu Rita kama amemuona jamaa, kamnotice. Jamaa akajifanya anaongea pale dili za pesa ndefu. Hiyo pesa imegoma kuingia kwenye akaunti. Da, inabidi niende benki mwenyewe wafanye transfer kule kwa sababu kwenye simu haiwezi. Basi Rita akatokea akasema, samahani mambo, kama nakujua hivi. Jamaa akasema ya, akasema wewe ni yule kaka ambaye tulishaikutana mtaani pale nikakwambia maneno machafu. By the way najisikia vibaya sana. Jamaa akasema unajua Mungu siku zote ana mipango na mtu. Kwa hiyo ukikutana na mtu leo usifikirie kitu ambacho anacho leo, fikiria kesho yake. Umeona? So mambo yangu yamenyoka sasa hivi. Ah, demu akasema inakuaje? Yani imekuaje? Mbona jamaa ajifanya na simu mbili, anatoa hii simu ya biashara, hii ni simu ya private unaambiwa. Akasema samahani, nilikuwa naangalia simu ya biashara. Unasema, akasema lakini ulikuwa unaonekana maisha yako ya kawaida, inakuaje unaonekana maisha makubwa hivi? Jamaa akasema sikiliza, nilikuwa na nimeshikiliwa mali zangu na serikali. Serikali ilikuwa na doubt mali nilizokuwa nazo. So walichukua wakataifisha nyingine. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hard condition by the way, lakini sasa hivi wamerudisha baadhi ya mali zangu. Kwa hiyo ndio maana unaniona niko kwenye hali hii hapa. Basi demu akaona da, huyu ndo mwanaume ninayemtaka sasa. Unaambiwa anatembelea gari hapo ambayo ni ya bei ndefu. Ni gari ya mara mbili ya yule mwanamke kwa sababu pia anatembelea Lexus. So hii ni ya mara mbili yake, yani hii ya juu zaidi. So demu akasema samahani, tunaweza tukaenda hata date. Jamaa unaambiwa ndio kitu ambacho alikitaka. Akasema yes, mwanaume kama mimi nakataje kwenda date na mwanamke mzuri kama wewe? So hichi ni kitu ambacho naweza nikasema ni destiny. Yani ni kama Mungu amepanga kutukutanisha kwenye hali fulani za maisha, alafu tuweze kuwa pamoja. Basi demu akasema sawa, tukutane basi siku ya kesho. Jamaa akasema kesho. Kesho nina flight, kesho nina ndege naelekea Paris. Kwa hiyo sitoweza kesho kukutana na wewe. Kwa hiyo labda nikisharudi nitakutafuta. Akasema sawa, nipe business card yako. Akasema business card? Ah, jamaa unaambiwa business card yana. Akasema hivi unataka kuongea moja kwa moja na secretary wangu, kwa nini usiongee moja kwa moja na mimi? Kwa nini nikupatie namba yangu tu hapa hapa? Unaambiwa jamaa pia alikuwa na maneno na lines za kumuingiza mwanamke kwenye kingi. Unaambiwa leo amerudi nyumbani, dadake anamshangaa anasema yani wewe, kwa hiyo umeazima nguo za Patrick, umeazima gari, umeazima nyumba ili uweze kumpagawisha tu yule mwanamke. Akasema ndio, ndo anachokitaka, kwa hiyo nitafanya hivyo. Basi dadake akasema hivi unajua haya maisha yatakuja kukuumbua siku moja. Basi anasema hamna, hawezi kuniumbua. Unaambiwa hapo anakula mkate na soda. Yaani ni kitu ambacho jamaa ana fake kinoma unaambiwa. So unaambiwa amerudi leo nyumbani, alikuwa anakula zake hapa. Demu huyo amepokea simu. Umeona amepokea simu hapa na akaanza kuongea naye, baby vipi? Akasema safi, mbona kama vile una sound hauna furaha? Akasema ndio, sina furaha kwa sababu vipodozi vyangu vimeisha. Akasema ah, vipodozi vimeisha. Sasa jamaa akajua ni mafuta fulani tu ya dukani kama 10,000 10,000 20,000 ya Tanzania. Akasema shilingi ngapi kwani hiyo skin care yako? Demu akataja pesa ndefu, naambiwa nikataja kama milioni hivi ya Kitanzania tuseme. Jamaa akashangaa akasema ah, yaani pesa yote hiyo kwa ajili ya tu vipodozi. Akasema ah, unashangaa hiyo, mbona ni vipodozi vya kawaida, mimi natumiaga zaidi ya hiyo. So jamaa akasema hiyo pesa ndefu, unaambiwa huu ni mtaji wa mtu wa biashara. Demu akasema ah, babe, hebu niangalie mimi afu angalia na kitu ambacho unasema eti kwamba ni pesa ndefu kwangu, umeona? So jamaa ikabidi act kwa sababu anajifaga tajiri. Akasema oh yeah, kweli nakuelewa mpenzi wangu. Akasema yeah, kwa hiyo vipi utanitumia? Basi jamaa akasema nakutumia sawa, umeona? So akakata simu, dadake akawa anamsikiliza tu hapa, akasema ah, hichi ndio kitu ambacho umeingia kwenye maisha. Yaani sikiliza, wewe una mtaji wa kama milioni 2 ndani, eh? Alafu unataka uspend milioni nzima kwa ajili ya mwanamke. Fikiria kwamba ulikuwa na malengo na hiyo pesa. Jamaa akasema ni pesa zangu nitatumia ninavyotaka. Akasema ah, unaniongelea hivyo leo siku ya leo, si ndio? Basi sawa, nipe mkopo ambao nilikupatia. Nipe 100k yangu ambayo nilikupatia juzi kutoka na huyu mwanamke date. Jamaa akasema atakupatia, usijali. So jamaa akawa amekubali kuweza kutumia pesa ambayo alikuwa nayo kama pesa ambayo alikuwa anaitengeneza kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kumhakikishia mwanamke kwamba ana pesa, lakini hana. Sasa leo amempeleka kwenye nyumba ya Patrick ile ambayo tunajua aliact ni nyumba yake. So anamwambia kwamba hii ni moja kati ya nyumba zangu ambazo zilitaifishwa lakini hii imeachiwa. So nimenunua kila kitu kipya. Yani kila kitu unachokiona hapa ni kipya. Nimenunua wiki hii tu. So mbona hata makochi ni yeye ni mapya. Nimefanya designing, umeona, lakini sio sehemu ambayo nimeizoea sana kwa sababu ni mpya. Unaona eh? Sasa pia na mfanyakazi wangu akawa amemuita mdada mmoja hivi ambaye amempanga pia ajifanye ni mfanyakazi. Akasema, "Hey boss vipi? Hey boss umekuja na madam, umeona?" Akafanya kazi kama mshangao madam, umeona? Na jamaa likapanga kwamba inabidi umsifie sana huyu mwanamke. So akawa anamsifia sana huyu mwanamke hapo, demo anacheka tu. Jamaa anasema, "Ya, ndo huyu bwana." Akasema, "Okay, so unataka kula nini babe?" Basi huyu Rita akasema nataka kula tambi, nataka kula mayai, lakini pia nataka maji ambayo ni safi pure, ambayo hayana chemical yoyote. So mwanamke akasema sawa sawa sawa, nimekupata madam, umeona? Basi jamaa akasema nenda kamwandalie basi mama yako, umeona? So jamaa kama amempandisha chumbani huyu mwanamke, na siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo atapata bahati yake sasa ya kuweza kulala naye kama ilivyokuwa ndoto yake. Na kweli unaambiwa wakati wanasubiri chakula, Rita akampatia penzi mshikaji. Basi huku naambiwa Rita amemaliza, akawa amekuja jikoni, anajua chakula chake kipo tayari. Anasema vipi, chakula chako kiko wapi? Basi huyu mfanyakazi anasema ndio kipo jikoni. Basi akaanza kumtukana maneno machafu. Naambiwa Rita si ana pesa afu ana jeuri. So akaanza kumtukana Odemo. Akasema hivi una akili vizuri wewe, unaniambia chakula hakiko tayari? Jamaa yetu akawa amesikia, amekuja jikoni huko. Akasema vipi?
Afu umevaa maebo gani? Hebu angalia alichokivaa huyu mwanamke. Mbona endani kabisa na maisha yetu, umeona? So jamaa akasema kwamba usijali mpenzi, ndaongea naye, wewe nenda chumbani mimi niongee naye. Akasema inabidi tumfukuze kazi bwana. Akasema sawa, nenda kwanza ndani naongea naye. Sawa. Basi unaambiwa Rita alivyoondoka, aka kademu akasema wewe, hey, yani huyu ni mwanamke anamtamkia maneno machafu na wewe unamsikiliza tu, unamwangalia tu. Yani isingekuwa unanilipa 20K naira, yani ningempiga hapa. Jamaa akasema usijali, sisi nakupa pesa wewe, wewe fanya kazi yako uondoke. Umeona eh? Hii ni siku ambayo alikuja kumtembelea sasa Rita kwenye nyumba yake. Amekuja jamaa kana anashangaa, moyoni anashangaa kwamba ni nyumba nzuri sana, lakini akajifanya kama vile nyumba yako mbona ya kawaida. Hii ni nyumba ambayo nimejengea kama niliwajengea wazazi wangu kijijini. Demo akasema umewajengea wazazi wako nyumba kama hii kijijini? Akasema ya, lakini uliniambia wazazi wako wamekufa. Akasema ya, niliwajengea kipindi ambapo wapo hai. So walivyofariki sasa hivi hamna anayeishi kule. Kwa hiyo nataka ile nyumba nishushe chini, nijenge kitu kingine kikubwa zaidi kwa ajili yetu. Unaona eh? So mwanamke akazidi kupagawa kusikia maneno ya mshikaji kwamba da, anashusha nyumba kama hii anaweza kaibomoa akajenga nyumba nyingine. So akazidi kupata miamko ya kuwa na mshikaji zaidi, kwa sababu mwanamke kama huyu bwana, unaona ukimwambia mambo ya pesa na anapenda pesa, basi anapagawa zaidi. Jamaa akasema ya Unaona, so hapo unaambiwa kana anaonyesha na saa ya gold ambayo ameichukua kwa Patrick. Akasema ya, by the way ni saa ngapi sasa hivi? Ili aone tu mwanamke hii saa. Hii una saa ya gold? Jamaa akasema ya, mbona vitu vidogo hivi hapa? Basi Beki naye akaonyesha saa fulani ya gharama sana. Akasema hata mimi nimenunua Apple tu juzi. Hii ni Apple mpya imetoka. Akasema hii saa kama ya kitoto, inabidi nikununulie saa kama hii uvae gold. Umeona? Demu akasema kweli utanunulia? Akasema ya, usijali nitakununulia vitu kama hivi hapa. Mbona hii kwa ajili yako mama, umeona? So huyu mwanamke akazidi kupagawa zaidi. Sasa siku ya leo amemletea, Beki amemletea Rita nguo kuchagua hapa. Anamuuziaga nguo ambazo ni za gharama sana. So leo anamwambia kwamba hii ni kiasi fulani, hii ni kiasi gani? Rita anasema mbona leo umenikuzia pesa hivyo kwenye hizi nguo? Akasema hamna. Akasema sawa, ngoja, by the way bibi yangu amefika hapa, ngoja yeye mwenyewe atanilipia hizi nguo. Ajue anayemwambia atamlipia nguo ni mtu ambaye ana maisha magumu sana. So amekuja hapa Beki baada ya kujua kwamba mshikaji na pesa na anajuaga anachomfanyia Rita, akaanza kushoboka. Hey mambo, hey mimi naitwa Beki, wewe unaitwa nani? Rita akasema mwache kwanza mpenzi wangu, mwache apumzike kwanza. Umeona? Najua hizi nguo zote atazilipia yeye hapa. Umeona? So Beki akasema sikiliza, na kwa hizi nguo zote najua bosi ameshafika atalipa. Jamaa yetu akajifanya kama vile anaangalia angalia muda, yani kama vile ana mtu fulani mwenye pesa, unajua vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Basi Beki akawa ameondoka na jamaa akasema vipi, mlikuwa mnaongea nini? Akasema Beki ameniletea nguo hizi hapa, ananileteaga nguo za designers. Akasema okay sawa. Akasema yeah baby, na hizi nguo utazilipia wewe, guess what? Hey, jamaa akasema kwa nini nizilipie mimi sasa? Akasema kwa sababu umekuja wewe ni baby wangu, umeona? Ngoja nikazivae afu niambie ni nguo gani ambayo umeipenda afu uilipie. Umeona? So jamaa akawa amepagawa hapa baada ya kusikia nguo zenyewe ni za designers, ina maana ni nguo za bei ghali sana. Akasema wewe subiri na kufanyia mchezo hapo utoamini. Wewe ngoja uje hapa. Basi demu akawa amekuja na nguo ya kwanza, jamaa akasema haiendani na wewe kabisa, yani nguo na rangi yako haviendani, naomba uweze kubadilisha hiyo nguo, sio nzuri, ondoka, ondoka kabadilishe. Basi unaambiwa Rita hajaamini, akaenda akabadilisha, amekuja na nyingine. Jamaa akasema hebu angalia nguo. Yaani nguo inaonekana ni cheap, nguo fulani hivi ya pesa ndogo. Mimi nataka uvae nguo za gharama. Kama nilizokuonea siku ambayo nakuona wewe, nilikuona uko perfect. Hii ni nguo ambayo wanavaa watu wa kawaida sana. Hautoendana na level yangu mimi. Kwa hiyo nguo siitaki. Umeona? So Rita akaona da, basi sawa, basi usijali, mimi hizi nguo labda hazinipendezi, inabidi tuchague nguo kwenye maduka makubwa ya designers, ndio? Akasema ya, mimi sio kwamba nashindwa kulipa, nashindwa kulipa nguo kama hizi hapa kweli. Ila naona kabisa hazimatch level yako baby. Akasema lakini niambie zote ni shilingi ngapi kama unadhani mimi nashindwa kulipa. Akasema ni 4000 naira. Akasema 4000 mpaka akapata, yani akapaliwa. Unaambiwa Rita akamletea maji, mkunywe kunywe kunywe, jamaa akanywa. Akasema nitaka nikujibu by the way, umeniambia ni shilingi ngapi? 4000 naira? Yeah. Akasema okay sawa, nitakulipia mpenzi wangu. Basi unaambiwa kwa sababu ana pesa kwenye simu, pesa zake za akiba, jamaa akamtumia kwa sababu tu aonekane ana pesa. Amerudi nyumbani anajisemesha, huyu mwanamke atakuja kuninyonya damu. Yaani afu hii benki ni kipumbavu. Siku zote ambayo mimi nikiwa nahitaji pesa haitaki kutoka pesa. Lakini leo nilitegemea itafanya vile itishe zaidi, lakini cha ajabu ni moja kwa moja nilivyo send tu imesend. Hii ni benki ya kipumbavu, anajiongelesha, unaambiwa anaongea na analalamika kweli kweli. Basi leo unaambiwa akasema alivyokaa hapo akasema inabidi nifanye mchakato huu mwanamke nimuoe mapema kabla hajajua maisha yangu halisi, kwa sababu nikishamuoa hata kama akijua maisha yangu halisi tutazidi kuishi pamoja tu. Basi leo akajifanya anaongea na watu wa nyumbani kwao huko, anasema eti anko wake amefariki ambaye alikuwa na pesa nyingi sana. So anaongea na ndugu zake hapa, anasema kwamba mimi mjomba nilikuwa namwambia atafute mwanamke aweze kuzaa, sasa angalia amefariki hana mtoto. Haya mamali yake yote hayo nani anayarithi sasa? Tunatakiwa utulisi sisi tuna mali zetu tayari, lakini hemu imagine ndege aliyokuwa nayo, majumba aliyokuwa nayo, mahotel. Basi unaambiwa Rita alikuwa anashuka kwenye ngazi na anasikia maneno kwamba he, huyu jamaa anaongelea mambo ya ndege. Basi jamaa akasema kwamba yeye ni mjomba bwana. Sasa Inawezekanaje kwenye mirathi yake ameandika kwamba eti yoyote ambaye atarithi baina yangu mimi na Patrick inabidi awe ameoa, yani ana mke. Sasa unajua jambo la kuoa sio jambo rahisi, yani inabidi inahusisha mambo ya upendo, kujua mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Sasa tunapataje wake haraka haraka hivi? Inabidi hizo mali sasa zipotee tu kwa sababu mimi sina mke na sijategemea kama naweza nikaoa sasa hivi karibuni. Umeona? So Rita kimoyomoyo ni kama anajisemesha kwamba mimi si nipo, utanioa wewe, unasema nini wewe? Umeona? So aliposikia mambo ya ndoa ikabidi ajisogeleshe kwa mshikaji pale na kaka. Akaa kama vile yuko excited kuongea kitu chochote. Basi jamaa yetu akasema sawa, ngoja nifikirie nimuone Patrick. Kama yeye atasema yuko tayari kuoa ili aweze kurithi hizo mali, basi itakuwa sawa, lakini mimi sijui kama naweza nikafanya hivyo. Hem, ngoja kwanza najua. Umeona? So akakata simu hapo. Unaambiwa Rita akasema baby, unaonekana una stress vipi? Akasema hii simu bwana, mjomba wangu najua alikuwa ana mali nyingi sana na hana mke, alikuwa hana mtoto kabisa. Sasa wanasema hizi mali atalisi mtu baina yangu mimi na mjomba, I mean cousin wangu Patrick, lakini inabidi mmoja wetu awe ameoa. Sasa unajua kuoa sio kitu cha rahisi kama unavyofikiria wao. Akasema no baby, mbona ni rahisi tu. Mimi si niko tayari, mimi nipo, utanioa. Mimi niko tayari kuwa mke wako. Umeona? Jamaa akasema kweli? Akasema ndio. Mimi unajua mume wangu ninavyokupenda, yani mimi niko tayari kuwa mke wako. So jamaa akawa amerudi kwa dada yake huko anasema dadangu namuoa Rita. Akasema unamuoa Rita kivipi? Mbona ni siku wiki tu, sijui ni mwezi, unasema unataka kumuoa? Akasema ndio, nataka nimuoe. Na nishakwambia hili game mimi nipo vizuri sana kulicheza. So amekubali kuolewa na ataolewa. So anamwambia dada yake kwamba yule mwanamke amekubali kuolewa na siku ya leo alimpromise kwamba atamleta Rita hapa kwao. Basi unaambiwa leo Rita amekuja kwenye nyumba ambayo ndio nyumba halisi ya Timi, amepanga hapa. Demu anasema kwamba mbona kama hichi ni kibanda cha kuku, anatokea kuishi kuku hapa. Baby, hii ni sehemu ambayo umekubali dadako aishi kweli? Mbona ni sehemu ambayo anatakiwa aishi kuku? Kweli mimi sijapenda bwana. Akawa anashangaa, hii ndio nyumba ambayo anaishi. Akasema sikiliza, hii ni sehemu ambayo mtu yoyote mwenye maisha kawaida anaishi, mbona? Akasema hii ni sehemu ambayo ni mbovu bwana. Basi akawa ametokea hapo. Ametokea Nancy, amekuja hapo. Akasema sema karibu Rita, nimesikia kuhusiana na wewe sana. Basi Rita anasema kwamba lakini sio wakaaji, tumekuja tu kusalimia, tunaondoka zetu. Jamaa akasema no, lakini ndo tumefika. Akasema amna, inabidi upate hata kinywaji. Akasema amna, inabidi wewe ututembelee kwetu kwa sababu tuna simu muhimu tumeipokea, tunatakiwa tuondoke. Basi Nancy mwenyewe kama ameshangaa inakuaje, umeona? So jamaa yetu akasema ya tumekuja tu hapa tutaka tukusalimie na tunaondoka zetu, umeona? Sasa ikabidi waondoke hapo, na jamaa kama ameshangaa baada ya huyu mwanamke kupaita hapo ni sehemu ambayo anatakiwa wanyama kama vile kuku na vitu kama hivyo hapo. So huku naambiwa leo amerudi nyumbani, akawa amekuja huyu Ana ambaye anampendaga sana mshikaji. Akasema nimesikia habari zako Timi, nimesikia. Mimi ni mwanamke ambaye nakupenda, nakupenda sana, lakini mwisho wa siku nimesikia tu unataka uoe mwanamke mwingine. Ina maana uonagi hisia zangu mimi ninavyojieleza kwako, uonagi kabisa. Jamaa akasema mimi sijawahi kujua kama unanipenda. Akasema lakini nimekwambia nakupenda na ni mtu ambaye unanijua muda mrefu. Nimesikia sasa hivi mpaka una pretend maisha ili mwanamke aweze kukupenda. Kweli umefikia huko Timi? Mimi ni mtu ambaye nakupenda na hali yako ilivyo, ulivyo na hali yako. Jamaa akasema kwamba samahani, lakini yule mwanamke ambaye nampenda na sijawahi kufikiria kuhusiana na mapenzi kuhusiana na wewe. Basi akawa amemchana leo Ana, na Ana akawa ameondoka zake. Basi unaambia kweli jamaa kama ameforce pesa alikuwa nazo pale kwenye akiba yake, akawa amefunga ndoa na nani? Na Rita. Na ndoa ilikuwa ni ndoa fulani hivi ya kitajiri pia, kwa sababu ndoa za kitajiri hazitajiki mambo mengi. Basi Rita akajiuliza leo, mbona tunapita njia tofauti na sehemu ambayo nyumba yetu ilipo? Jamaa akasema hii ni njia nyingine tofauti. Kumbe ajui anaenda kwenye nyumba ya uhalisia ya Timi. Basi unaambiwa amefika hapa nyumbani na Rita akawa amefahamu labda wanaenda kumsindikiza tu nani? Wanamsindikiza Nancy nyumbani. Akasema okay baby, tunamsindikiza tu Nancy, tunaondoka. Basi jamaa akasema ya kweli. Basi Nancy yuko mbele hapo ameongoza, unaambiwa anacheka tu, anasema wewe hujui kitu ambacho kinaenda kutokea siku ya leo. Wamefika hapo, Rita akasema okay Nancy, tulikuwa tunakusindikiza sisi tunaenda zetu nyumbani. Basi jamaa akasema hapa ndo nyumbani. He? Rita hajaamini, anasema nyumbani kivipi? Unanitania? Okay, kamera ziko wapi? Najua ni prank. Hem, niambie kamera ziko wapi? Jamaa akasema hamna, huu ndo uhalisia. Akatoa mpaka koti, unaambiwa. Akasema sikiza nikwambie kitu. Huu ndo uhalisia wangu mimi. Nilikuwa na act mambo yote ambayo ulikuwa unayaona. He? Mwanamke anasema hapana, unanitania. Bwana baby, mimi najua unanitania, mtondoke bwana, twende nyumbani, nimechoka. Nataka nikakaa kwenye jacuzzi niwe na kunywa wine. Basi unaambia huku Nancy anacheka sana kwa sababu hayo maisha timu yana, unaona. So mwanamke anasema tuondoke bwana, mimi nishachoka sasa hivi. Jamaa anasema hapa ndo umefika. Basi unaambiwa hapa ndo Rita anajua kwamba he, huu ndo uhalisia. Basi akawa amevua ile pete na akaanza kukimbia. Unaambiwa amekimbia sana, jamaa anamfuata nyuma, amekimbia mpaka nyumbani kwake ambapo anaishi. Basi amefika hapa akamfungia mlango nani? Akamfungia mlango Timi. Timi amegonga sana, unaambiwa akawa amekaa zake tu sebleni kwa sababu Rita alikimbilia chumbani, unaona eh?
Basi unaambiwa hii leo baadaye, kumbe ndo ilikuwa siku ambayo bosi wake na Rita anarudi kutokea nchi za nje. Hii nyumba hata sio ya Rita, unaambiwa. Rita ni mfanyakazi tu hapa, alikuwa house girl na huyu bosi wake anakaaga miaka mingi sana nje. So Rita huaga anaishi maisha ambayo anajifanya ni bosi, kumbe yeye ni mfanyakazi tu hapa. So jamaa yetu leo amekaa sebleni hapa anamsubiri Rita kwa sababu amejifungia, anashangaa kuna huyu mwanamke anaingia hapa. Jamaa anaamka kwa confidence, wewe ni nani unaingia kwenye nyumba ya watu ugongi hodi, wewe ni nani? Basi mwanamke anauliza, nikuulize wewe ni nani? Jamaa anasema wewe ni mwanamke una adabu eh. Ghafla anatokea Rita anashangaa, he? Mama yangu anasema, "Hey Rita, njoo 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 njoo. Hebu unieleze huyu ni nani?" Umeona Rita anapiga magoti hapo, anasema bosi, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee kwa yote ambayo nimeyafanya. Timi anasema ni mpuzi. Unampiga magoti huyu mwanamke umjui? Eh? Hem, nyanyuka mke wangu. Huyu ni nani kwani? Basi huyu mwanamke anasema kwamba kwa hiyo nimekuachia nyumba yangu uweze kuflex. Akasema nyumba gani? Eh? Timi anauliza nyumba gani? Mbona unaongea vitu sivielewi? Rita anasema tu nisamee bosi wangu, umeona? Huyu mwanamke anasema kwa hiyo nimekuachia magari, nimekuachia biashara zangu, kumbe wewe una flex tu huko eh? Umeona? Mimi nilidhani majirani wanadanganya, kumbe wanaongea kitu cha uhalisia. Jamaa anasema majirani gani? Magari gani? Hem, niambieni. Huyu mwanamke akasema ngoja nipigie niwapigie polisi waje kuwachukua nyinyi. Naona kama mnanitania. Basi unaambiwa hapo baada ya hilo tukio kutokea, ikabidi tu Rita aweze kufukuzwa kwenye ile nyumba ya yule madamu wake. Na guess what? Anaelekea kwa nani? Anaelekea kwa nani? Anaelekea kwa Timi, kwa sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Huyu ni mwanamke ambaye ametokea kijijini tu huko na alikuwa tu ameitwa kwenye ile nyumba baada ya kuzoea maisha ya mjini, akajifanya kama yeye pia ni boss pale boss wake ambapo anaondokaga ili aweze kuteka wanaume na apate pesa nyingine. Sasa wameenda kumchukua yeye Timi pamoja na Rita mwenyewe alikuwepo pale. Wanamwambia kumbe mwanamke siku zote unajifanyaga boss, kumbe ni mfanyakazi. Jamani, la maisha haya. Kwa hiyo mlikuwa mnafikiana maisha. Yaani Timi unamfikia maisha huyu mwanamke na mwanamke anakufikia maisha. Huyu mwanamke Rita anasema nyinyi ndio wapumbavu mkuja kuharibu maisha yangu kabisa. Yaani nilikuwa naishi vizuri. Timi anasema ulikuwa unaishi vizuri. Mfanyakazi, mkaa kimya. By the way, kuna mfanyakazi gani mwenye makalio kama wewe? Una makalio makubwa afu kumbe ni muongo muongo tu. Hebu ingia ndani huku bwana. Akasema siwezi kuingia nyumba ya kuku hiyo. Akasema uingie nyumba ya kuku unaenda kwenye nyumba ya nani? Nenda kwenye mansion yako basi. Muangalie kule mwanamke una haya wewe. Wakawa wanamtukana nani? Wanamtukana Rita. Rita anasema kwamba mimi siwezi kuingia kwenye nyumba bwana. Ghafla anaingia anataka kukaa kwenye kochi. Nancy anamwambia kwamba unakaa kwenye kochi la nani? Usisema hii ni nyumba ya kuku wewe. Unakaa kwenye kochi la nani? Usikae hapo madam. Basi leo amelala huku Timi pamoja na Rita. Unaambiwa Timi huyu si mke wake bwana, akaa anamkumbatia pale. Basi unaambia Rita anajisogeza anasema wewe huwezi kulala mwenyewe huko. Timi anasema hii ni mke wangu sasa hivi, mimi nataka nikukumbatie. Basi Rita anajikatalisha hapo anasema sitaki bwana, hem niache. Umeona? Poa basi, hem lala mwenyewe hapa, kama ameondoka zake. Basi leo naambiwa ametoka kwenye mihangaiko yake na akaona labda aanze kumfanyia vitu vidogo vidogo Rita na aweze kurejesha mapenzi yake. Leo amemletea simu hii, akamwambia Rita, mambo vipi, nimekuletea hii simu hapa iweze kukusaidia kwenye mambo yako mengine. Basi Rita ameshika akasema hii ni Android. Hivi unajua mimi nilikuwa natumia simu ya aina gani? Akasema ah. Basi Nancy akawa anashangaa huyu mwanamke yuko vipi? Akasema nini, mmenitoa kwenye maisha mazuri mnakuja kununulia simu za ajabu kama hizi hapa. Nancy akasema hiyo simu umepewa kama zawadi, kama uitaki mrejeshee mwenye simu. Basi akawa amenyanyuka ameenda chumbani. Basi Nancy akamwambia kaka, hivi kaka, bado mwanamke mumeona yupo hivi na bado unataka kuendelea kuwa naye hivi, una akili vizuri, si umwache? Basi leo Nancy amenunuliwa simu na akaanza kuingia live kwenye account ya Instagram yake, sababu watu si wanajua na hela. Basi anamwambia jamani, niko kijijini sasa hivi, nimekuja kumsalimia mamangu na kama mnavyojua nikirudi mjini mambo kama kawaida tutakuwa na party muda wote. Basi unaambiwa jamaa yetu Timi leo ameenda kwenye alikuwa anaingia ndani, baada ya kumuona Nancy yuko live akaanza kujichezesha hapo. Nancy akasema hey, by the way huyu ni cousin wangu. Timi akaenda kambusu. Akasema hey, ni cousin wangu ametoka jela, kwa hiyo ana hamu sana na wanawake, ndio maana ananibusubusu hata mimi dada yake. Umeona jamaa yetu anamwambia uongo muongo huyo. Leo ametoka kwenye mihangaiko yake, Rita amemfuata akamwambia sikiliza babe, nataka pesa. Akasema unataka pesa? Sikiliza nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke ambaye upiki, ufui, ufanyi usafi. Mimi natoka kwenye mihangaiko yangu nije kukuletea pesa wewe. Wewe ni kama vile umekaa hapa ndani kama boshen. Siwezi nikakupatia pesa zangu. Huyu jamaa akasema umenioa, kwa umenioa mimi hapa ili niweze kukaa kwenye nyumba. Yaani mimi nisifanye mambo yangu. Umekuta maisha yangu mazuri. Akasema rejea kwenye maisha yako mazuri sasa. Mbona upo hapa? Akawa ameingia zake chumbani. Demu basi akawa anaongea mwenyewe hapo, ameongea sana. Basi siku ya leo pia amekuja hapa na akaanza kumsema sana mshikaji, akasema kwamba hivyo ni mwanaume aina gani ambaye umekaa huna pesa? Jamaa akasema nivumilie nitapata pesa. Demu akasema kwamba nimekuvumilia muda gani mpaka sasa hivi huna pesa? So jamaa ikabidi naye aje juu siku ya leo akasema sikiliza, kama wewe ulikuwa unataka maisha mazuri ungefanya kazi zako mwenyewe, unge hard work ama ungenionyesha hata moyo wa kufanya kazi, ningeweza kukupatia hiyo pesa. Lakini wewe mwenyewe kichwa chako hakina kitu, umevaa wigi umeficha kichwani hapo ni zero, ndio maana umevaa wigi umeficha akili yako. Wewe una akili eh? Ungekuwa una akili ungekuwa unanipa moyo mimi wako, natoka naenda kutafuta pesa, Nje kwa ajili yako, ungekuwa unaelewa hilo hapo. Akawa amemchana sana leo huyu mwanamke, na mwanamke haya maneno akawa amemuingia. Baada ya kuchana hivyo akawa ameondoka zake. Rita ameondoka kwenye nyumba. Basi leo jamaa yetu Timi anamwambia dada yake Nancy, anamwambia mbona mimi nimemchana tu kitu kidogo, ina maana alikasirika, ina maana niliongea kitu kibaya. Sasa ameenda wapi huyu jamaa eh? Ameenda wapi huyu mwanamke jamani? Mbona mimi nampenda? Umeona? Ghafla anaongea hivyo, tunamuona Rita anaingia analia hapa, anasema ni umefanya maisha yangu yamekuwa magumu. Akamshika akasema kwa nini unasema hivyo? Akasema umefanya maisha yangu yamekuwa magumu. Sasa unadhani mimi kwenye nyumba yako mimi nikiondoka naenda wapi eh? Umenifukuzisha kazi kwa bosi wangu, mimi nilikuwa naishi maisha mazuri tu. Basi mpaka Nancy akamwonea huruma msichana, akaenda akamwambia mtulie Rita, tulia, mambo yote yatakuwa sawa. Umeona? So Rita ikabidi aanze kukubaliana na maisha ambayo ameangukia sasa hivi. Sasa leo alikuwa kwenye mizunguko yake anakutana na gari ambayo Timi alijifanyaga ni la kwake, ambalo ni la cousin wake ambaye ni Patrick. Patrick leo ameshusha kioo akamwambia, "Hey, Rita." Akasema, "Ah, we cousin. Cousin wa Patrick." Akasema, "Ya, hivi unaendeleaje na ndoa yako?" Rita akasema naendelea vizuri. Jamaa akasema hivi unafurahia maisha ambayo unaishi? Sikiliza, mimi nataka nikutoe out, nikupeleke sehemu fulani hivi expensive ambayo unapendaga kwenda siku zote, lakini pia nataka nikuvalishe mavazi fulani hivi ya pesa ndefu. Fanya hivyo. Akasema ah, unaongea hivyo, hujui kwamba mimi ni mke wa Timi, ni mke wa cousin wako? Akasema ah, sasa cousin hana pesa, hana kitu chochote. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakuzuia kufanya haya mambo na mimi. Kubaliana na hicho, nikupeleke sehemu fulani nzuri sana ukapumzike. So Rita akamshangaa sana Patrick baada ya kuongea maneno na akawa ameondoka zake. Basi leo Rita alikuwa anafua hapo, ameanika nguo, akaanza kujisikia kichefuchefu, kaenda kutapika. Jamaa yetu alikuwa ametokea hapa, akaenda akamkimbilia, akasema vipi, shida yako ni nini? Akasema sijui, naomba niende hospitali. Wameenda hospitali, wamepima, wamekuta una ujauzito. Jamaa alivyokuwa naye kipindi kile huko kwa Patrick alimpatia ujauzito. Basi leo Rita anasema siwezi kupata ujauzito wa wewe maskini. Huu yani hapana, hii mimba naenda kuitoa. Jamaa akasema sikiliza, tulia, una stress kama daktari alivyosema, ukiwa na stress mtoto atakuwa kwenye condition mbaya. Kwa hiyo inabidi sasa hivi utulie, mtoto wetu akae vizuri. Akasema mtoto wako na nani? Siwezi nikazaa na wewe. Maskini kama nizaa na wewe nifanye nini? Yani siwezi mama yangu. Nimekosea wapi mimi Mungu, umeona? So ikabidi waweze kuelekea kwa Patrick siku ya leo kwa sababu mwanamke ana mimba, ikabidi jamaa yetu aweze kuomba msaada kwa nani? Kwa Patrick, japo pesa ndogo tu aweze kufanya nini? Kufanya mambo mengine yaweze kuwa sawa, kwa sababu jamaa alikuwa hana kazi sasa hivi, maisha yake ni magumu. Basi unaambia huku Patrick akaanza kuwatemea shida, akasema yani mwanangu Timi ni mtu ambaye unaingilia majukumu ambayo hayakuhusu, lakini uliamua kuyavagaa mwenyewe. Ulijua kabisa una pesa, umeenda kutafuta mwanamke ambaye ni expensive. Sasa angalia sasa hivi kitu ambacho kinakutokea. Wewe ni mwanaume wa ajabu sana. By the way, umepata mwanamke ambaye ana kila kitu, ni mzuri, mrembo, ana makalio, lakini huwezi kumhudumia. Sasa nilikwambia huyo mwanamke ni kwa ajili ya big boys, na wewe ni maskini, unatakiwa upate maskini wenzako. So haya maneno ambayo alikuwa anaongea jamaa yetu Patrick alikuwa anamuumiza sana Rita, na akana shangaa mbona Patrick, mbona Timi haongei chochote, amjibu chochote Patrick. Akamwambia Patrick, tuondoke, tuondoke. Basi unaambia umerudi nyumbani kwa mara ya kwanza, Rita akaanza kumwambia Timi, hivi wewe Timi umeruhusuji mwanaume mwenzio anakuambia maneno kama yale pale, eti ni maskini, una chochote, umeenda kwa mwanamke ambaye sio level yako, mimi ni mwanamke wa level yao wao, unaruhusu tu anaongea hivyo na wewe unamwangalia. Jamaa akasema nimezoea kwa sababu hata mwenyewe unaongeaga hayo maneno unani insult mimi. Basi mwanamke akawa amekaa chini leo akasema, sikiliza nikwambie kitu, wewe ni mwanaume wangu, umeona, wewe ni mume wangu, sitaruhusu kabisa kusikia mtu mwingine anaongea maneno mabaya kama yale pale kwa ajili yako. Inabidi wewe umjibu, inabidi wewe upambane, na hayo maneno hautaki kuambiwa na mwanamume mwenzio, umeona? So jamaa yetu akawa ameshangaa leo kumuona Rita anasema eti yeye ni mume wake, so amekubaliana hicho kitu. Na Rita akamkumbatia akasema, sikiliza nikwambie, mimi sitoruhusu kumuona mume wangu anaongelewa maneno mabaya kama hayo hapo. Umeona? So jamaa yetu akawa amepata faraja sana. Leo tutakuja kumuona huyu jamaa amekaa nje hapa, huyu ni mwenye nyumba sasa. Amekuja amemgongea jamaa yetu hapo, Timi ametoka. Akasema baba mwenye nyumba, akasema bwana mimi sina vitu vingi, nimekuja kuchukua kodi yangu. Jamaa akasema kwamba sikiliza, ghafla ametoka Rita hapa. Akasema sikiliza baba mwenye nyumba, nimetoka kuoa na nimetumia pesa nyingi sana kwenye ndoa yangu. So nashangaa ni sina pesa sasa hivi, naomba uweze kunipa hata mwisho wa mwezi naweza kukupatia pesa yako. Basi baba mwenyewe akasema ndio umeoa hii mali. By the way umeoa mwanamke mzuri mrembo kweli kweli. Lakini una arrangeje ndoa na unajua kabisa unadaiwa kodi? Ina maana kutenga hela ya kodi, mimi siwezi kuelewa bwana. Umeona? So huyu mwanamke akasema kwani vipi? Akasema ya ni kodi amekuja kuchukua. Akasema mimi najua nyumba ni ya kwako. Akasema alikwambia ni nyumba yake, hana nyumba, hana kitu chochote huyu. Umeona? Sasa sikiliza, nakupa siku 5 ndamtuma mwanangu aje kuchukua pesa. Kama ondoka zake. Unaambiwa basi Rita akasema mimi hukuniambia kama umepanga. Akasema ndio hivyo. Basi jamaa ikabidi leo aingie kwenye mijengo huku aanze kubeba kazi za saidia fundi ziliweze kupata pesa. Basi Rita kama amepita kwenye mtaa hapa akawa amemuona jamaa yetu Timi anafanya kazi, akawa anamwangalia, akampa hai pale. Jamaa anajituma kweli kweli kwa ajili ya kuweza kupata pesa ya kodi. Basi leo amekaa hapa nyumbani na Rita alikuwa na Nancy, akawa analia sana na ongea na dadake na Timi, anasema mimi ni mwanamke mbaya sana, nilikuwa natakiwa kumpatia moyo Timi lakini nilikuwa na Namwambia maneno ambayo alikuwa anamshusha, anamfanya akose kupata nguvu ya kutafuta pesa. Yaani najiona mimi ni mwanamke mbaya sana. Nancy akasema usijali kwa sababu umeshajitambua ulikuwa unafanya makosa. Sasa hivi fanya kitu ambacho ni sahihi sana. Umeona? So akasema na kwa hiyo nitafanya kitu sahihi na Timmy hatojisikia tena vibaya. Umeona? So akawa amemkumbatia dadake na Nancy hapo. Na leo alikuwa na idea kwa sababu jamaa alikuwa anahangaika sana kuweza kupata pesa ya kodi. Na Rita akamwambia kwa nini usiende kwa kazini wako Patrick umwambie akukopeshe pesa? Basi akawa ameenda leo kwa Patrick na wamekaa hapo, akasema ngoja tumsubiri ashuke. Patrick ameshuka akasema, "Hey, Timmy umekuja tena mwanangu. Last time uliondoka ulikuwa na hasira sana." Basi Patrick unaambia umaskini ni mbaya sana. Akasema, I mean Timmy akasema, ah, nimekuja tena ndugu yangu, nimekuja kuomba kitu kimoja ambacho nataka unisaidie. Basi Patrick akasema, mkaa tusikilizane, ni kitu gani? Basi jamaa akasema kwamba unajua nadaiwa kodi pale, afu nimeachishwa, niliacha kazi niliyokuwa naifanya mwanzoni, ilikuwa nilipi. So sasa hivi nahangaika sana kutafuta pesa. Nilikuwa nakuomba unikopeshe kama naira 5,000 hivi niweze kupata kodi, na unajua mimi sipendi kuomba pesa, nitakulipa. Basi jamaa yetu baada ya kumjibu kitu kama nampatia ama ampatia, akaanza kuminsult tena, yani kumwambia maneno mabaya. Akasema yani sikiliza, hivi unajua wewe upo kama marehemu baba, kwa sababu kila kitu wewe kwako unapenda kuchukua vitu ambavyo viko mbele yako ambavyo wewe huwezi kuvifikia. Umeona? Kwa sababu kama sasa hivi umeweza kuoa mwanamke ambaye ni expensive, ana maisha makubwa, amekufanya upoteze kila kitu ambacho ulikuwa nacho, pesa ambazo ulikuwa una save ili uweze kufanya maisha yake, yani uweze kumpata kwenye maisha yako, lakini mwisho wa siku angalia kitu ambacho umekifanya ni hasara tu. Jamaa akasema hapana, sio hasara wala sijutii. Huyu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda na nimempata, nimefurahi. Kwa hiyo hiyo pesa kama unaweza kunipatia sawa, lakini kama huwezi kunipatia nakushukuru, naweza nikaondoka. Basi wakati anataka kuondoka, jamaa akasema naweza nikakusaidia hicho kitu unachokitaka. Muone, akasema lakini nitakusaidia kwa jambo moja. Kama unaweza kumwambia mke wako aweze kulala kwangu hata usiku mmoja tu ili niweze kupatia pesa. Basi jamaa baada ya kusikia maneno jamaa ameongea, akachukia, akaanza kumpiga sana Patrick hapo, kwa sababu alisema eti anataka kulala na mke wake Timmy ili aweze kumpatia pesa, ni kama anataka kumnunua. So leo Timmy arudi nyumbani huku na Rita akaanza kumkandakanda hapo kwa sababu alikuwa anaumia. Akasema sikiliza mume wangu, naomba uweze kunisamee mimi kwa sababu nimekuingiza kwenye matatizo yote. Jamaa akasema hapana, hujaniingiza kwenye matatizo yoyote wewe. Mimi ndo mtu pekee wa kujilaumu kwa sababu ni mtu ambaye natakiwa nijitume leo, mimi usiku kucha kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha yenu nyie. Wewe una makosa yote, mimi nilikuwa nahitaji hichi kitu, nimekupata, nimefurahi na nadhani sasa hivi natakiwa tu niseto niweze kuweka mambo yangu sawa. Basi unaambiwa leo Rita akamwambia na kuombea kwa Mungu uweze kupata maisha mazuri zaidi. Basi unaambiwa siku inayofuata akakuta mizigo yao iko nje, yani baba mwenye nyumba ametoa kila kitu na wanatakiwa kuhama. Basi leo akawa ameenda kulala gesti, na siku ya pili yake unaambiwa Rita kamempigia simu mshikaji warudi nyumbani. Jamaa akamejiuliza nyumbani wapi tena wakati umefukuzwa. Akajikuta umerejea pale pale ulipokuwa anaishi na Rita alikuwa ameshalipia kodi. Jamaa akasema umelipia kodi, umelipia vipi sasa? Rita akasema kwamba ya nilikuwa na mkufu wangu mmoja hivi ambao nilimchukuaga kwa bosi wangu. So ule mkufu ambao ulikuwa unauzwa bei ghali sana. So nimeona nikauze ili tuweze kupata kodi na imani kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri tu baadaye. Basi jamaa akawa amefurahi sana baada ya kuona mke wake amefanya hicho, akawa amemkumbatia na akamshukuru sana. Siku ya leo jamaa ameenda kutafuta kazi na amerudi nyumbani. Basi unaambiwa Rita akasema vipi, niambie umepata kazi? Jamaa akasema guess what, nimepata kazi. Basi wakawa wamekumbatiana hapo na Rita kama amefurahi sana baada ya kusikia timu imepata kazi na wataweza kuishi maisha ambayo wanatamani kuishi siku zote. Yani maybe maisha ambayo Rita anatamani kuishi kwa sababu mshikaji amepata kazi ya maana, alikuwa amesoma na degree, kwa hiyo anaweza akapata kazi ya maana na ikamlipa mshahara mkubwa. Movie yetu ikiwa imeishia hapo. By the way, niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Salil CK, nitafurahi kuona comment yako, lakini pia kama huja subscribe, make sure umesubscribe hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.